Kwani kuna utofauti gani Strong? Kuna utofauti gani kati ya mabwana wa Kitanzania na wageni?
Tofauti ni kubwa. Wanaume wa Kitanzania narudia hili tena, wanaume wa Kitanzania hamjui kupenda, hamjui kutunza, hamjui kutunza. Walalamishi, wanyanyasaji, walawiti, mna kila kitu in one package. Yeah.
Unadhani hivyo ambavyo unataja kwa wanaume wa Kitanzania kwa wale wageni havipo?
No, havipo. Mi sija experience hicho. Lakini mostly pia wenzetu wanaenda kwa haki sana, tofauti na sisi. Kibongobongo hapa ukiwa kwenye mahusiano wewe mwanamke lazima uwe chini. Yani you know, you don't have a say. In case maybe utakuwa umesoma ama wote wewe na mmeo mtakuwa mko mmekaa nchi za nje.
Okay.
Lakini mahusiano ya kibongo na mbongo mimi naona kama utumwa tu.
Na ukipata mwanaume wa kibongo ambaye atakuwa serious na wewe, yuko tayari kuoa, labda kuweka fedha zote cash, kila kitu, ndoa itangazwe na Diamond alikwe kwenye harusi kuja kutoa burudani, lakini mbongo.
Kaka, hivi nafikiri hivyo vyote vinamata? Ngoja nikwambie kitu. Kuna siku mimi ishanikuta. Mimi nilikuwa ni wale wa kusema bora nikalilie Dubai. Nishadeti mwanaume mimi. Nikaja kujua kumbe hata hiyo Dubai yenyewe huioni. Nishapelekwa vacation na mwanaume ambaye ni mkatili. Ni huyo foreigner pia. Ambaye ukienda naye sehemu yeye ni mbabe mkatili. Nilienda naye Dubai. Siku ya experience Dubai. Mimi nimeenda Dubai sina hata picha hata tatu za Dubai. Nakumbuka moja nilipiga tu kwenye ndege, nilipofika it was a disaster. Yaani mtu ukiwa sehemu ambayo hamna amani, hata hiyo luxury unayosema ipo hutaiona. Kwanza hutaitamani. Kaka, amani kila kitu.
Okay.
Yeah, and which is African men do not provide peace. Nyie mna provide ugomvi tu, ukatili mkubwa. Kwa hiyo
Okay, speak about msanii wako. Yuko on top kwa kila kitu kwa upande wako.
msanii wangu nimekwambia mimi sio fan wa Diamond, mimi fan wa Harmo.
Lakini Harmonize, wewe ni shabiki wa Harmonize?
Yeah.
Kumbe.
Yes, mimi shabiki wa Harmonize. Yes, shabiki wa Harmonize sio wa Diamond. Yeah.
Kwani unamkubali sana Harmonize?
Mimi mshenzi naye anajiweza. Alafu ana ujasiri. Alafu I don't care. Yaani ndio hivyo, ni mtu ambaye ukimwangalia Harmo hana magrupu grupu sana. Kama umeona sasa hivi jinsi wanavyojichanganya kina Diamond na kina Jux, kina Marioo na kina Alikiba, umeona Harmo anajichanganya na mtu yote.
Hapana.
Yule ndio maana anajiita jeshi.
Kwa hiyo sasa kutokujichanganya ndo sawa au kujichanganya ndo kutengeneza unit?
Sikiza, jeshi, jeshi maana jeshi la mtu mmoja lile. Yaani yule haishi kwa kiki, kwa marafiki wala kwa nini. Hata kiki labda kidogo, lakini yeye anaenda mwenyewe kama mwenyewe. Sio mnafiki. Labda sababu labda ya mabangi anavuta au something, lakini fighter. Yule ni fighter. Unajua Harmonize siku za tuli kipindi mimi nimemjua, mimi nilikuwa ni fan wa Diamond zamani. Mpaka nikawa na page ya Diamond, ujue. Mimi Wema Sepetu kaniblock kwenye page yake kwa sababu mimi nilikuwa namtukanaga Wema Sepetu alivyoachanaga na Diamond kipindi na beef na Diamond. Mimi nilikuwa na page ya Diamond afu namtukana yeye. Kwa hiyo aliniblock. Mpaka leo kaniblock. Hata ukiangalia account yangu mimi zamani ilikuwa ni ya udaku. Kwa hiyo baada ya mimi kumuona effort ya Diamond ya Harmonize, nikasema jembe ile. Ana nyimbo nzuri, zina maadili, zina make sense, a lot of sense. Anaelezea story. Yaani nampenda Harmo na Marioo, they are my favorite people.
Okay. Vipi, story ambazo ziko on air sasa hivi ni kwamba ni kama penzi linapumulia kwenye machine, penzi la Harmonize na Posh Queen. Kila mmoja amemtembezea mwenzie unfollow, na sasa watu wa ndani kabisa wanasema kwamba block zimetembea. Kwanza nianze hapo. Taarifa za kwamba Harmonize na Posh Queen wanaachana kwako zitakuwaje? Zitakuwa ni taarifa za kawaida, za kusikitisha au za kufurahisha?
Ameachana na wangapi? Ni wala hata sifuatilii mahusiano ya Harmo, wala hata siingiliagi mahusiano ya Harmo.
Kama
Mimi nachojua tu Harmo anapenda matako, basi atatafuta mdada mwingine mwenye matako. Mwangalie yule paka anachukua mjusi. Oh, nice. Anatafuta msichana mwingine mwenye wezere, cha muhimu si wezere.
lakini sasa kwa mujibu wa story hizo hizo, wambea wanasema kwamba ameachana na Posh, chanzo ni Kajala, ni kama wameanza kurudisha hivi ule ushikaji wa kizamani, yani mapenzi ya Harmonize na Kajala yameanza kurudi. Kwako kama shabiki wa Konde, uta feel good endapo utasikia kweli ni kweli kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana?
Mimi nachotaka tu ni amani ya yule kaka basi. Akiwa na amani nzuri anatupa mziki mzuri basi. Mimi haijalishi sijui arudiane na nani na nani, mimi to be honest, mimi kwenye mahusiano ya watu waga najua watu wana mambo yao, kuachana kupo. So cha muhimu awe na amani tu. Kwa akiamua kumdate Poshi, sijui huyo Kajala, au atafute malikia yule, malikia yule naye.
Malkia cute. Strong, umewahi kuachika?
Aba mimi kama ni CV, ni degree, no masters ya kuachika, basi naombeni masters ya kuachika, nimeachika.
Umeachika sana.
Mimi nimeachika kakaangu.
Sana.
Ya. Mimi kwanza naombeni jamani cheti. Mimi naomba sasa hivi watu waanze kuniita nimeachika company au nimeachika sijui nini. Yaani naomba mimi am identify as kuachika. Yaani mimi ni muachwa.
Hivi kama ex wako wakiwaambiwa kila mmoja kutumia 10,000 unaweza kusanya shilingi ngapi?
Nakuwa rais, nainunua nchi.
Sure.
Yeah.
Acha utani bana.
Kweli nainunua nchi.
Hivi ulipofika sasa hivi hapa ndo unaona ndoa unaiona kwa macho au bado tunaona kuachika kutakuwepo au kuacha?
Nimeshasema nimeolewa au?
Ah, umeolewa sasa hivi.
Yeah.
Ndoa kabisa.
Yes.
Amani ipo.
Kubwa. Unajua sababu gani kuna amani? Kanipita miaka 60.
Sure. Moja ya story ambazo ziko on trending sasa hivi Tanzania ni issue ya P Diddy. Na wewe ni mtu ambaye haya masuala ya kuelimishaga elimishaga hivi vitu nayo sana, kuonesha watu dunia inataka nini, maisha yanataka nini, binadamu tuishije, hofu ya Mungu na nini. Hili limekufundisha nini labda?
Alafu watu hawajui wa Marekani. Usikute hata P Diddy hajafanya lolote. Bali alikuwa anafanya tu party, mambo ya threesome, si unajua? Mambo sijui, unajua party bwana. Mimi the reason why I don't go to house party. Kuna siku nishaendaga house party moja Masaki, sintoka nisahau. Wanafanya vitu vibaya mle ndani. Sasa baadaye watu wakishaamka asubuhi baada ya kunywa mipombe, kuvuta mibangi na kufanya vitu vingine, asubuhi wanaanza kuplay guilt kwa sababu vitu walivyovifanya ni aibu. Umeona, wakati ukiwa umelewa, you overdrunk, umeenda nyumbani kwa mtu hujui anakuwekea nini. Tofautisha house party na kwenda club. Kwenda club unaweza ukanusurika ukaja mtu akifungia mle ndani akiamua kufanya na kufanya anaweza. Kwa hiyo ukute Diddy aliamua tu kuwaruhusu watu wafanye wanavyo. Yaani party yake ni yani kwamba watu wawe free, yani we do you. Sasa watu they went over, wameenda extra mile na kuanza kufanya vitu ambavyo ni zaidi. Unajua, jana kanisani pastor wetu ametuambia kwamba mtu mwenye pesa, ukiangalia watu wenye pesa waga wanakuwaga bored kwamba kila kitu ameshakifanya. Yaani kwamba yani wewe umwambie nini? Yaani kipi? Aende Dubai private jet, sijui majumba, sijui nini nani. Yaani yeye alichokuwa nacho hapo ni stress tu. Lakini waga wanakuwa bored, ndio maana wanafanya vitu kama hivyo.